Watukufu Waislamu, na kuhusieni tena mara ya pili, pamoja na kuihusia nafsi yangu swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu Waislamu, tupo katika mwezi wa Ramadhani na tupo katika siku ya mwisho katika mwezi huu, Ijumaa yetu ya mwisho. Tumesema ago lililokuwa bora la kuaga mwezi mtukufu wa Ramadhan ni kutubia. Tumeyafanya machafu mengi. Mtu anaweza akakaa akajidanganya kuwa nini nimemuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kosa gani nimelifanya? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam miongoni mwa hadithi zake anasema, man jamaa au jamaa baina salatain, mtu yeyote atakayekusanya swala mbili akazifanya na akaziswali katika wakati mmoja, min ghairi udhrin, bila ya sababu yoyote, huyu mtu kad ata baban min abwabil kabairi, ameuendea mlango katika milango ya madhambi yaliyokuwa makubwa. Si tumeyafanya haya mara ngapi? Sio hivyo tu, Mtume akasema katika madhambi makubwa ni mtu kuwalaani wazazi wake. Masahaba wakashangaa, wakamwambia Mtume, ya Rasulallah, wa kaifa yal'anu rajul walidayhi, vipi mtu atawalaani wazazi wake wawili? Bwana Mtume majibu yake akasema, mtu anapomtukana mwenzake yule mtu akamrejeshea, basi huyu mtu amewatukana wazazi wake wawili. Tumeyafanya mara ngapi? Haukumbuki wakati una umri wa miaka 18 unachukua pesa katika mfuko wa baba yako, unachukua unaenda kumuongo Laila, unayafanya maasi haya, tayari umekuwa ni balighu na aqil, ushaanza kupata madhambi. Leo umeyasahau, unasema kuwa sijamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa lolote. Alhasil, hakuna mtu asiyekuwa na madhambi. Wakati huu ni wakati wa kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islamu, tumesema tauba itakuwa na sharti tatu ikiwa kosa ulilolifanya haliambatani na haki ya kiumbe mwenzako. Ikiwa litaambatana na kiumbe mwenzako, toba hiyo litaongezeka sharti nyingine ya nne, inatakiwa utakasike na ile haki yake. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekaa na masahaba, anawauliza atadruna mal muflisu, nyinyi mnamjua mtu aliyefilisika? Masahaba wanasema almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa, mtu aliyefilisika kwetu sisi ni mtu ambaye pesa hana wala nyumba hana, hana kitu chochote. Bwana Mtume akawaambia, innal muflisa min ummati man yati yawma alqiyama bisalatin wa siyamin wa zaka, muflis katika umma wangu ni atakuja siku ya kiyama amefunga, atakuja siku ya kiyama ametoa zaka, amesali sana, lakini hali yake jumlatul haliya wa yati qad shatama hadha, atakuja amemtuhumu, amemtukana mtu huyu, wakadhafa hadha, na amemsingizia machafu mtu huyu, wa akala mala hadha, na amekula mali ya mtu, wa dharaba hadha wa safaka dama hadha, amewadhulumu watu wengi sana. Allah subhanahu wa ta'ala atalolifanya, yatachukuliwa mazuri yake yule bwana yote, watapewa haki zao. Yale mema yakimalizika, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema fayukhadhu min khatayahu, yatachukuliwa yale makosa yao. Yakichukuliwa, thumma turihat alayhi, atatupiwa yule mtu. Baada ya hapo, thumma turiha finnar, kisha ataingizwa motoni. Ikiwa umedhulumu haki ya mtu yeyote, Awe kafiri, awe malaya, awe ni mtu gani, hebu rudisha kabla haujaondoka katika dunia. Wapo watu tutawashangaa, yule si akituswalisha, mbona leo anaonekana ana dhambi ya liwat? Kafanya wakati gani? Wakati wote tukimwona yuko msikitini. Mtu tutamshangaa amekuwa imamu, lakini mbona huyu mtu ana madhambi ya wizi? Alikuwa akiiba wakati gani? Kumbe dhulma alizozifanya wale wenye madhambi yao wamemtupia. Amefanya maasi mengi, amedhulumu watu wengi, madhambi anakuja kutupiwa, anaonekana na yeye ni katika wazinifu, anaonekana na yeye ni katika watu waliokawa mashoga. Watukufu wa Islamu, wakati huu ndio wakati wa kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Turudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.